Hello, karibuni darasani. Vitunguu unavyoviona hapa vinaitwa knotless, yani ni vitunguu ambavyo havina mafundo. Tumekuwa tukizoea kusuka vitunguu vingine vya kuanzia chini, vingine vya kusokota, lakini hivi vipo tofauti kidogo na vile ambavyo tumekuwa tukivisuka. Usukaji wa nywele hii ni kama tu tunavyosuka yebo yebo, lakini tofauti ya kati ya kitunguu hichi na yebo yebo, yebo yebo huwa tunaongezea kwa kulaza mstari, lakini hivi tunaongezea kwa kuwa tumesimamisha mstari wetu, kwa tumaanisha kwamba tunasuka as kitunguu. Ya, uongezaji ni kama hivi ambavyo unaona, unaongeza tu katikati na kuanza kusuka nywele yako. Kwa hiyo utaamua kama unataka kitunguu kinene, na maana utaongeza rasta mara nyingi, na pia kama unataka kirefu utaongeza rasta yako mara nyingi zaidi. Vile vile upande wa chini utaanza kusuka nywele yako tu kawaida, kitunguu cha kawaida. Kisha baada ya kuonekana kitunguu chako ndio utaanza kuweka rasta. Yaani nywele hii hata kama umefumba macho unasuka, na ni nzuri na inalipa kabisa. Kwa baada ya kuweka rasta utaanza kusuka tena kitunguu chako. Kama unahitaji tena kuongeza rasta utaongeza tu kawaida, utaanza tena kusuka. Kadri unavyoendelea ndivyo unavyoongeza rasta. Hii inaitwa knotless. Nywele hii ni nywele rahisi sana. Kwa kila mwanafunzi aliyejifunza ndani ya siku moja ameweza kuisuka. Kama ambavyo unaona wanafunzi wetu huko pembeni waendelea na mazoezi. Wamejifunza siku ya leo na leo hii hii wameweza kuisuka nywele hii. Naomba nizidi kuambia kwamba tunatoa mafunzo kwa vitendo zaidi. Yes. Kwa tuendelea kuiongeza nywele yetu taratibu taratibu. Kwa hiyo utaongeza mpaka ambapo utahisi kwamba inatosha, utaishia hapo hapo. Mwishoni utamalizia tu kusuka mikia ya kawaida. Kwa hiyo kwa wale ambao mtapenda nywele ndefu ni vyema mkatumia rasta ambayo itakuwa ni ndefu zaidi, itapendeza kwa sababu hautosumbuka kuongeza ongeza rasta mara kwa mara. Yeah. Kwa hiyo unaweza ukazingatia hilo ili upate kujifunza zaidi. Kwa hiyo tutaendelea kusuka nywele yetu, na usukaji huu ndio ambao tunatumia kusuka kichwa kizima. Kama nilivyokuambia hapo awali, upande wa pembeni ni wanafunzi wetu wakiendelea na mazoezi ya kusuka knotless. Yani hii ni knotless kwa wasiojua kabisa. Nitakuonyesha tena mstari mwingine ili upate kuelewa zaidi. Utaanza kusuka kitunguu kawaida, na inategemea unataka kukata vipi. Kwa utakata mistari yako, utakata vibutu vyako kulingana na wewe ambao shape unahitaji katika kichwa cha mteja wako. Kwa baada ya kusuka sasa utaanza kuongeza rasta kidogo, na unachonga tu kama ambavyo tunachonga yebo yebo. Utaongeza tena mara ya pili, utasuka moja mbili, utaongeza tena moja mbili, utaongeza rasta. Yes, kama umekuwa ukifuatilia mafunzo yetu ya yebo yebo, nadhani kuna kitu umejifunza tena kupitia kitunguu hichi. Kwa hiyo kwa mambo mengi zaidi mazuri tunaomba uendelee kuwa nasi kupitia YouTube channel hii hapa. Kwa hiyo tutaendelea kuongeza rasta taratibu. Kwa hiyo unaweza kuongeza hata mpaka mara 7 kama unataka kitunguu chako kiwe kikubwa zaidi. Mpaka hata mara 8, mara 9 kama unataka kitunguu chako kiwe kirefu zaidi. Lakini kama umetumia rasta fupi, kama umetumia rasta ndefu unaweza kuongeza hata mpaka mara 4, mara 5 na nywele yako au kitunguu chako kikawa kirefu size ile ambayo unataka. Ya, kwa baada ya kuongeza sasa juu utasuka tu kawaida. Kama imepelea utaibia kwenye rasta kitu sehemu nyingine and then utaendelea kuisuka. Kwa hiyo baada ya hapo, kwa mengi zaidi endelea kuwa nasi. Mimi niseme asante na karibuni sana. Tupo Tegeta Tanzania. Ada yetu ni shilingi 300,000 kwa muda wa miezi 3 kwa wale ambao mnahitaji kujifunza. Subscribe channel yetu na kwaheri.